The current empowerment program ambayo inafanyika na viongozi wetu across the country. Deputy President aka na carry out kitu inaitwa empowerment kwa wamama across the country. Juzi Rais Ruto amekuwa na empowerment kwa vijana kule State House. Mimi nataka niwaambie ya kwamba ndugu zangu, empowerment ile ambayo itakusustain wewe na kizazi chako ni ile permanent. Mbona Rais William Samoei Ruto badala ya kupeana vijana 10 hao kutoka sehemu fulani pikipiki, vile nasikia wenzangu wanasema hapa, mbona msisema akuja ajengee vijana hapa kiwanda ya kuchomelea hata milango ya mijengo ambayo anasifia kila siku kwamba housing levy inatumika kujenga housing units sijui 600 whatever. Siku ambayo atawajengea hapa Jacaranda kiwanda na andike vijana wakuje wachomelee hizo milango na madirisha, na vijana wengine kama mjukuu wa bunduki huwa naona anapaka rangi, apewe contract yenye hiyo building by the time inaisha, mjukuu wa bunduki au ametengeneza milioni zake 3. Hiyo ndio inaitwa the real empowerment. Empowerment ambayo mnapewa pikipiki moja, ndugu zangu, watu 20, hiyo haita kusustain. Chances are hata vijana wetu wanaweza fika mahali wauane, kwa sababu mimi nataka kutumia hii pikipiki, ama mimi siku ambayo nimeshika pikipiki niendeshe, nitasema kulinyesha, si kubeba. So vijana watakuwa jealous, wanaona watu fulani hawafai kushare hii kitu. So hiyo sio empowerment. Jambo langu la mwisho, Kenya.